Karibu. Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa amesema mahakama ya mafisadi na rushwa inatarajiwa kuanza kazi rasmi hapo kesho. Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo wakati wa hotuba yake ya kuahirisha mkutano wa tatu wa bunge mjini Dodoma na kusema serikali ya awamu ya tano inawataka viongozi kuepuka vitendo vya rushwa, huku akisisitiza halmashauri zote nchini zinahakikisha idadi ya madawati inakuwa ya kutosha katika shule zao. Taarifa ya Dorini Mlai inasomwa studio na Zaituni Mkwama.
Bunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakisikiliza kwa makini hotuba ya Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa ya kuahirishwa kwa mkutano wa tatu wa Bunge la 11. Waziri Mkuu Majaliwa amewapongeza waliojitokeza kuchangia madawati na kutoa wito kwa wadau zaidi kuchangia mahitaji hayo.
Jitihada za upatikanaji wa madawati zinaendelea vizuri kutokana na ushirikiano na michango kutoka kwa wadau mbalimbali. Mafanikio yaliyopatikana yametokana na kutumia fedha za makusanyo ya ndani ya halmashauri, wadau kuchangia kwa hiari, harambee na uhamasishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa zilizokusanywa hadi kufikia tarehe 17 Juni 2016 zinaonyesha kwamba madawati mapya 552,630 yamepatikana kwa njia ya michango mbalimbali. Ni dhahiri kuwa kazi iliyofanyika ni kubwa na ya kutia matumaini sana, ambayo inamewezesha halmashauri 25 mpaka sasa kukamilisha mahitaji ya madawati yote kutoka mikoa 13 kwa madawati ya shule za msingi na halmashauri 46 kutoka kwa mikoa 19 kwa shule za sekondari yameweza kukamilisha idadi ya mahitaji ya madawati yanayohitajika. Penda kutumia fursa hii kuwapongeza sana wadau mbalimbali kwa jitihada zao za kuhakikisha kwamba agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha madawati ya kutosha yanapatikana shuleni linatekelezwa ipasavyo.
Kuhusu mapambano dhidi ya rushwa, Waziri Mkuu amesema mahakama ya mafisadi inatarajiwa kuanza rasmi Julai mosi mwaka huu.
Katika kupambana na vitendo vya rushwa na ufisadi, tulipoanza mapambano haya, baadhi ya watu walidhani ni nguvu za soda tu. Si kweli hata kidogo. Napenda kulitaarifu bunge hili tukufu kuwa zoezi hili ni endelevu, na tangu mwezi Novemba 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia madarakani, mapambano hayo yamechukua sura ifuatayo. Kwanza, lakini mbili, kutengua uteuzi na madaraka kwa viongozi wa juu walioshindwa kutekeleza wajibu wao. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua nyingine kubwa iliyochukuliwa ni kuanzishwa kwa mahakama maalum ya kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi. Itakumbukwa kuwa wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 aliyekuwa mgombea urais wa CCM Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliahidi kuanzisha mahakama hiyo, na sasa ahadi hiyo kaitimiza. Kutimizwa kwa ahadi hiyo ndani ya kipindi cha miezi sita isiyozidi sita inaonyesha dhamira ya dhati ya serikali kushughulikia makosa ya rushwa na ufisadi kwa utaratibu wa kudumu. Hivyo napenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba mahakama hiyo sasa itaanza rasmi kazi zake Julai 1, 2016.
Akizungumzia upatikanaji wa sukari nchini, Waziri Mkuu Majaliwa amesema tayari serikali imeagiza tani 80,000 za bidhaa hiyo, huku akisema hali ya chakula nchini ni ya kuridhisha.
Kutokana na hali hiyo, katika mwaka wa fedha 2015/16 serikali imetoa vibali vya kuingiza sukari nchini tani 80,000 ili kufidia pengo lililopo. Hadi kufikia tarehe 9 Juni 2016, jumla ya tani 23,874.6 za sukari zilikuwa zimeingizwa nchini. Aidha, taarifa zilizopo zinaonyesha kuwa hadi tarehe 30 Juni 2016 tayari tani 63,000 za sukari zimeingizwa na kusambazwa maeneo mbalimbali nchini. Uchambuzi wa awali wa taarifa ya chakula nchini uliofanywa mwezi Mei mwaka huu wa 2016 unaonyesha kwamba hali ya chakula nchini ni ya kuridhisha na matarajio ya uzalishaji kwa msimu huu wa kilimo kwa msimu wa kilimo 2015/16 ni mzuri pia. Kati ya halmashauri 174 zilizofanyiwa tathmini, halmashauri 52 sawa na asilimia 30 zitakuwa na ziada ya chakula.
Mkutano wa tatu wa Bunge la 11 umeahirishwa mpaka tarehe 6 mwezi Septemba mwaka huu.